Kwanza naomba uangalie jinsi ya kukunja ngumi. Nyosha mkono wako hivi hivi, kunja hivi, kidole gumba weka juu ya vidole hivi viwili like this, kama hivi. Kaza mkono wako ili kuifanya ngumi iwe imara. Kaza mkono. Hii ndio jinsi ya kukunja ngumi. Sasa twende tukarushe ngumi sasa. Kwa hiyo upo hapa. Anza na jab punch. One. Hakikisha ngumi yako is scroll round. Isiji hivi. Isiji hivi. Round. Kitendo cha kuzunguka kina generate nguvu, kinazalisha nguvu. Kumbuka, nguvu za mwanadamu zinatoka katika miguu, zinapanda, zinakuja katika nyonga, nyonga inaisafirisha, zinakuja zinafika mpaka tumboni, tumbo linazizalisha nguvu za mwanadamu, zinazaa, zinajizalishwa, zinaongezewa, zinaimarishwa, zinakuja, zinapanda, kuja kwenye kifua, kuja zinatoka kwenye mkono. Kwa kitendo cha kushambulia ngumi, kurusha ngumi kwa mkono huo, kwa mkono, kitendo cha kuja hivi, mkono nao una translation, una transmission nguvu zake, unasafirisha nguvu zake, zinakuja kuja katika mkono huu, unakuja una attack. Yaani kama ngumi ikija kumpata adui katika pressure point, katika sehemu sahihi, katika target sahihi, huyu mtu aliyopigwa ngumi lazima apate madhara. Kwa sasa tupo hapa, unapiga jab punch, one, movement, slow slow, two, movement, three, movement, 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 right side, one, two, pata kwanza movement hii, three, four, five. Okay, unapiga sasa, unapiga one, two, three, four, five. Change. Let's go. One, two, three, four, five. Okay. Ila kitu kingine cha lazima ufanye, ili kuwa ni njia tu unaonyesha jinsi gani ya kushambulia. Sasa kuna kitu ambacho lazima ukifanye. Kuna kitu kinaitwa kiai katika karate na katika jiu-jitsu, katika sanaa za Japan wanaita kiai. Kiai ni sauti ya vita au sauti ya kishujaa. Kwa hakikisha pia unaposhambulia mapigo yako iambatane na mlio wa kivita, yaani kiai. Mlio huu unasaidia pindi unapomshambulia adui, tena na mlio ule au sauti ile kubwa kali, kisaikolojia inamtia hofu adui, na adui anapopata hofu akishtuka, na pindi anaposhtuka ile ngumi ikafika kwenye target, kwenye pressure point uliokuja kumpiga, ikimpiga bwana huyu adui lazima atapata madhara. Kuhakikisha. Lakini pia kipindi unaposhambulia, unapotoa ile kiai, maana yake unatoa ile hewa chafu mwilini ambayo inaweza ikavunja nguvu zako. Unatoa hewa safi na unavuta hewa safi. Kwa unazidi kuwa na nguvu. Yaani nguvu zako zitaendelea kujizalisha kadri unavyoendelea kupigana, hautachoka kirahisi. Kwa jaribu kutoa kiai kila unaposhambulia, hasa ile pigo ambayo unajua hili ni pigo ambayo nikusudia kwenda kumwangamiza adui. Piga, toa sauti kadri unavyoshambulia. Toa sauti kubwa zaidi. Ukishazoea utakuwa bora zaidi. Sasa tunaongeza ngumi nyingine moja ambayo ni cross punch. Wakati tunapigaje? Kwa kama ulikuwa unapiga kiai katika jab kwenye cross punch, kwa sababu cross punch ndio tunategemea kwenda kuangamiza. Yaani ukipiga adui na jab, ikija cross punch, kwa sababu ina nguvu, cross punch inazalisha nguvu zaidi kuliko jab. In Japanese tunaita gyakuzuki. Gyakuzuki. Kwa Ngumi ya cross punch inapokwenda kupiga katika sehemu ya target areas, adui unaweza kumsababisha madhara makubwa. Kwa tunapigaje cross punch? Upo, let's go. One, one, two, rudia. Two, one, two, rudia. Three, one, two, rudia. Four, one, two, rudia. Sasa tunakwenda sasa, tunapiga tumia kiai ili kujiweka right as left, left as right. Piga katika pande zote ili uwe mwepesi katika pande zote, si kuwa bora katika upande mmoja, upande mwingine ukawa dhaifu. Kwenda, let's go. One, yeah, yeah. Two, yeah, yeah. Three, yeah, yeah.